Makusanyo makubwa kabisa, tuipite sekta ya utalii. Sisi tuko nyuma ya sekta ya utalii na mkoa wetu tunataka uongoze, ipite mikoa mingine ya Geita, Kahama huko, si ndio jamani? RMO, naona watu wako wana afya nzuri sana, ni kama nzuri sana.
Safi.
Asante sana. Naomba nimkaribishe, mimi naitwa Victor Tesha, ni makamu wa rais. Naomba nimkaribishe rais wetu ambaye tuko naye katika ziara hii. Anawapenda sana, amefika hapa akasema jamani, ni lazima wasikie sauti yangu na wasalimie ili tuweze kutoka. Hawa ndio wadau wetu wakubwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mwenyekiti wa mkoa Chimbaji, salimia.
Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nafikiri ni mwenyeji sana, naitwa Mkomba Chepa Josephat, ni mwenyekiti wa DACOREMA, Dar es Salaam and Coast Region Miners Association, na jopo hili karibu nusu wananifahamu, ni wenyeji. Kwa wale wageni mtanifahamu kwa jina hilo. Mheshimiwa Rais, hawa ni watendaji wetu tunaoshirikiana nao kwa mikoa hii miwili, Dar es Salaam na Pwani. Ni watendaji wa kutoka ofisi ya RMO, wako Tume ya Madini.
Jamani, habari za asubuhi. Habari za kazi. Mimi naitwa John Bina, rais wa Shirikisho la Wachimbaji Madini Tanzania, lakini mchimbaji mwenye uzoefu wa miaka 30 iliyopita. Ninachimba dhahabu na madini mengine. Na migodi midogo lakini na migodi ya kati. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa shirikisho lazima uwe ni mchimbaji. Kwanza nianze kwa kuwapongeza. Kwa jinsi nilivyokuta mmekaa hapa inaonyesha kwamba kweli mna umoja. Nilitaka tu, nilikuwa niongee tu na Gabote pale ofisini za ngoja nisalimie na wadau. Kwa kweli baada ya pongezi yenu ninyi, nichukue nafasi hii kupongeza serikali kwa jinsi inavyomobilize wachimbaji wadogo. Mimi kama msemaji wa wachimbaji wadogo nchi hii, tunatembea nchi zingine sana duniani huko Afrika na duniani kote. Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina sheria inayemtambua mchimbaji mdogo. Kwa maksudi lazima nipongeze serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi inavyoshirikiana. Lakini lazima nipongeze wizara yetu ya madini kwa jinsi inavyowalea wachimbaji wetu. Tuna mamilionea kidogo na mabilionea. Katoro mnaona na watu. Na kwenu nyie ni fursa, mnaona kwamba kumbe sekta inasonga mbele. Na nataka niwaambie kwenye hili gurudumu la uchimbaji wa madini hakuna atakayetoka humu. Hata kama wewe ni mfanyakazi wa Wizara ya Madini, lakini mwisho wa siku ndugu zako na marafiki zako ni wale walio kwenye mnyororo wa thamani wa madini. Kwa hata familia yako na wajukuu wako mdogo mdogo mtaanza kuona wanakuwa wachimbaji. Kwa hiyo naomba na nyie kwa kutumia kalamu zenu na elimu zenu muilinde hii sekta kwa wivu mkubwa sana, ili mwisho wa siku inufaishe vizazi hivi na vizazi vijavyo. Kwa kweli baada ya kusema hayo nitaka niwasalimie, lakini nimejipanga kutembelea mkoa wa Dar es Salaam. Wengi wanadhani mkoa wa Dar es Salaam hauna madini, wakiamini kwamba madini ni dhahabu peke yake au Tanzanite, lakini madini ni udongo, ni mchanga, ni industrial mineral. Lakini hapa ndo kuna viwanda. Kwa hiyo nimekuja na ziara ya siku 3 kama sio 5. Inategemea bosi atanipangia vipi hapa na bosi wangu hapa. Lakini nategemea kuongea na wenye viwanda namna ya kuifungamanisha sekta ili wachimbaji wetu wasiende China. Kumbe inawezekana China iko hapa. Wachimbaji wetu waweze kupata zile fedha kule, waweze kujenga viwanda hapa Tanzania, wajue faida. Lakini nategemea kuongea na SIDO, lakini nitakutana na vijana wa chuo kikuu wanaosomea geology, mining processor, wote kuwajengea imani kwamba ajira haiko serikalini tu. Ukitoka kule chuo kikuu unaweza ukaja ukajiajiri huko kwenye sekta ya uchimbaji mdogo, au wewe ndio ukaajiri watu. Kwa lazima tujenge tabia ya kuwapa fursa watu wetu. Kwa kweli nina maneno mengi, lakini kwa sababu mko kwenye kikao mtaendelea kuiona kwenye mitandao. Niwaombeni muendelee kuchapa kazi, nchi ni yetu, lazima tuijenge. Mungu awabariki sana.